بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa risala Sifatu Ibad ar-Rahman للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الصفة الثالثة، sifa ya tatu katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, khawfuhum wa ishfaquhum min adhab an-nar. Miongoni mwa sifa za waja wema Allah subhanahu wa ta'ala ni hofu waliokuwa nayo juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hofu juu ya moto ambao ni adhabu aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala wanaomuasi. Qala azza wa jalla: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Wale wanaosema ewe Mola wetu tuondolee adhabu ya Jahannam, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimwachi, ni yenye kudumu. Innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika hiyo Jahannam ni kituo na makao mabaya yaliyoje kwa wale watakaoingia ndani yake. Qala fa'ibadur rahman ma'a ihsanihim bil amali ta'abbudi lillahi tabaraka wa ta'ala qad khafu wa wajilu min adhabi llahi wa sakhatihi. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya uzuri katika amali, bimaana kufanya amali njema na kumwabudu kwa uzuri Allah subhanahu wa ta'ala, wana hofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasira na ghadhabu za Allah azza wa jalla. Wa hadhihi halu almu'minina alkummal, na hii ndiyo hali ya waumini ambao wamekamilika katika imani yao, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Na wale ambao wanatoa walichopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, wa qulubuhum wajila, na hali nyoyo zao zina hofu na kuogopa, annahum ila rabbihim raji'un, kwa kuwa watarejea kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ay yuqaddimuna ma yuqaddimunahu min ibadatin wa ta'atin wa qulubuhum khaifatun an turadda alayhim a'maluhum fayusibuhum ba'da dhalika 'adhabun min Allah subhanahu wa ta'ala. Maana hii aya kwa waumini ni wenye kutanguliza kile wanachokitanguliza katika ibada na amali njema na taa Na wakati ule ule nyoyo zao zina hofu kuwa isije kuwa amali zao wanazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala akazikataa na kuwarejeshea wenyewe, ikawa itawapata wao baada ya kukataliwa amali zao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mu'min, pamoja na kuwa amali zake ni njema, amali zake ni nzuri, ibada zake ni nyingi, ndani ya kuwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ana hofu isije ikawa amali zake hazitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mzuri tunao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo, bali Allah katika kitabu chake amewabashiria pepo. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات. Kwa hivyo amewaahidi na kuwabashiria pepo. Pamoja na hayo walikuwa wakimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wakiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, lamma tu'ina, alipodungwa vile visu na yule mmajusi, ikawa masahaba wakija kumtembelea kabla ya kufariki kwake, wakimbashiria kwa zile bishara ambazo Mtume sallama amembashiria, lakini alikuwa akiwaambia wadidtu law annani najautu, natamani lau kama mimi nitaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikulipwa chochote katika zile amali zilizozifanya isipokuwa kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni Umar ibn al-Khattab al-Khalifatu ar-Rashid radhiyallahu anhu wa ardhah. Na wengineo katika masahaba, ukisikia maneno waliokuwa wakiyazungumza, namna walivyokuwa wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tastaghrib. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, ni mgonjwa katika firash al-maut, يقول النبي صلى الله عليه وسلم مروا أبا بكر فليصلي بالناس, muamrisheni Abu Bakar awasalishe watu. Katika sababu ambazo Aisha radhiallahu anha, kwa sababu alikuwa amuogopea baba yake kubebeshwa mzigo wa uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akimwambia ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun bakka, Abu Bakar ni mtu ambaye alia sana, idha qaraa lam yakad yusma', akisoma Qur'an takriban hasikiliki akisoma Qur'an. An kif kana hadha ar-rajul, alikuwa vipi Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu? Daima akisoma Qur'an takriban watu hawamsikii kile anachokisoma, kwa khushu' aliyokuwa nayo radhiyallahu anhu arda, na hofu aliyokuwa nayo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukisikia salafu salih na hofu yao waliokuwa nayo juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tastaghrib, waweza kushangaa na sisi leo ambao amali zetu ni mbovu na amali njema zenyewe zina matatizo, kisha juu yake ukamwona mtu ana amani kabisa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba yeye hakusudiwi zikitajwa zile aya za adhabu, wala hakusudiwi yeye zikitajwa njia za watu waovu ambazo yeye wazifuata. Mtu ameaminisha kabisa kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Usiaminishe mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kujua. Allah subhanahu wa ta'ala amemwadhibu mwanamke kwa sababu ya paka. Alipomwadhibu yule paka, Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo kuweza kuwa na sababu ambayo wewe hukuitarajia ikawa ni sababu ya mtu kuingia motoni, waliyadhu billah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan tahwi bihi fi nari jahannam ma baina al-mashriqi wal maghrib. Mtu aweza kuzungumza kalima hata hakuitia akilini, aona ni ndogo tu mbele ya macho yake na mbele ya mdomo wake na ulimi wake, lakini ikawa ni sababu ile kalima kumtumbukiza yeye ndani ya moto wa Jahannam umbali wa mashariki na magharibi, waliyadhu billah. Mangapi tumeyasema? Twajuaje kuwa kuna kalima tuliwahi kuizungumza ikawa ni sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mja atakikana aishi baina al-khawf war-raja, amche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa isije amali zake zikaregeshwa zikakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kukaa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Fahadhihi sifatun adhima min sifati ibadi arrahman, hii ni sifa adhimu katika sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, annahum yuhsinuna fi a'malihim wa fi alwaqti nafsihi yushfiquna an la tuqbala minhum. Waja wema wa Allah ni wenye kufanya vizuri katika amali zao, na wakati ule ule wana hofu isije ikawa amali zao hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية. عائشة رضي الله عنها سيما nilimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم juu ya hii aya, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hii aya tulisoma, wale ambao wanaotoa walichopatiwa na hali nyoyo zao zimejawa hofu ya kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahumu alladhina yashrabuna al-khamra wa yasriqun, je, ya Rasulullah, ni wale wanaokunwa pombe na kuiba? Yani bimaana muislamu anayekunywa pombe na anayeiba ndio anayekusudiwa hapa. Qala la ya binta as-Siddiq, la, haikusudii hivyo ya binta as-Siddiq, walakinnahum alladhina yasumun wa yusalluna wa yatasaddaqun, hawa ni wale wanaofunga na kuswali na kutoa sadaqa, wa hum yakhafuna an la tuqbala minhum, na wanahofu amali zao zisije zikakataliwa zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma aya innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wallahi hii aya ya hofu sana. Allah hakubali isipokuwa kutoka kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hebu tujiweke kwenye mizani, sisi kweli ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata amali zetu zikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yote haya si kukatana tamaa, la, lakini yatakikana mja awe atajisukuma katika taa huku akiogopea isije ikawa amali zake hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lamsukuma yeye mbali na maasi na kumkaribisha yeye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na yule anaishi na amani kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atavama katika maasi na kuwa na upungufu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. قال الحسن البصري رحمه الله: المؤمن جمع إحسانا وشفقة. مؤمن amekusanya mambo mawili, afanya wema katika amali zake na huku ana hofu zisije zikakataliwa amali zake. Walmunafiqu jamaa isaatan wa amna, ama munafiq ni kinyume, amekusanya baina ya kufanya amali mbovu na fi nafsi alwaqt ana amani kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tala al-Hasan innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, kisha kaisoma hii aya katika suratul Mu'minun, kwa hakika hao ambao kwa kumwogopa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala wananyenyekea, mpaka mwisho wa zile aya walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Kwa hii ni sifa ya waumini kuwa wao wafanya amali njema na wana hofu, na sifa ya wanafiki wafanya amali mbovu lakini Wana matarajio makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wao wakisoma aya nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wasimamia pale tu, hawamalizi wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Ya'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Usifikirie upande mmoja peke yake, fikiria na upande wa pili kwa Allah aadhibu, tena adhabu yake ni kali, kama vile anayerudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe na rehma zake zimeenea kila kitu subhanahu wa ta'ala. فالمنافق والعياذ بالله يسيء العمل وهو مع ذلك آمن من عذاب الله غير مشفق. منافق والعياذ بالله amali zake ni mbovu, na pamoja na hayo utamkuta kuwa akaa na kuishi na amani kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana hofu. Kuna watu waishi hivyo, mimi siogopi chochote ba, mimi najua nishapita kule. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda, una ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah hatakuadhibu, ama wajua ghaib, hata ukae na amani na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilafi almu'min fa inna al-khawfa min adhabi Allah subhanahu wa ta'ala yakunu zajiran lahu an iqtirafi al-ma'asi. Kinyume na mu'min, kule kuogopa kwake adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwa mkomesha yeye kutokamana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ana hofu, aogopa kwa hili jambo mimi nikilifanya kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munafiq habari ana adhulumu, aiba, afanye uchafu, afanyia watu uovu, na wakati ule ule ajiona yeye mashaallah hawezi kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. كما أن الرجاء لرحمة الله سبحانه وتعالى سائق له للازدياد من الفضائل والقربات إلى الله جل وعلا. هو مؤمن أنا خوف kutokamana na adhabu ya Allah, hofu hii ikamzuia yeye na maasi, kama vile ana rajaa, ana matarajio mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotarajia yamsukuma yeye na kumpeleka katika kuzidisha kufanya amali njema na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yuko baina ya mambo mawili, hofu yamzuia na maasiya na rajaa yamkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Ulaika alladhina yad'una, hao wanaowaomba. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala awarudi wale wanaoomba malaika na kuwaomba mitume na kuwaomba watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala asema hao wanaowaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenyewe wanatafuta njia ya kwenda kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wajikaribisha kwa Allah, malaika wajikaribisha kwa Allah, wewe wamuomba yeye, yeye mwenyewe ajaribu kujikaribisha kwa namna yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tena wamuomba? Vipi wamuomba mtu mwema wakati yeye mwenyewe mtu mwema ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala? Ili kwa usawa afanye nini? Usawa na wewe ujikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kumuomba yule. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab, na washindania katika nani aliye karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatasabaquna fil khairat, kwa hivyo hata miongoni mwao walio karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabah, na wanatarajia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na wanaiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala yafaa kutahadhari nayo kwa sababu yaumiza sana. Wa qawlu ibadi arrahman fi du'aihim as-sabiq, na kauli ya waja wema wa Allah katika hii dua tuliyotangulia kuitaja, rabbana asrif anna adhaba jahannam, Yatadhammanu aidan ad-du'a bisarfi al-asbab al-mufdiyati ila adhab an-nar. Ndani ya hii dua ni kama pia wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na kila sababu inaowapeleka wao katika adhabu ya moto. Sababu kimuomba Allah akuepushe na adhabu ya moto, bila shaka ndani ya dua kama hii ni kama wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na kila sababu ambayo itakufikisha wewe katika moto wa Jahannam. Bitawfiqi lilbu'di anha, kwa kumwafikisha yule mja awe mbali na ule moto wa Jahannam. Kama saha anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu allama Aisha umma almu'minin radhiyallahu anha an tad'u fataqul, Mtume sallama alimfundisha Aisha radhiyallahu anha akiomba dua aombe hii dua: Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ewe Mola wangu, mimi nakuomba pepo na kila kinachonikaribisha mimi na pepo katika kauli na amali, katika matamshi na vitendo. Wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, na najilinda na wewe na kutaka hifadhi kutoka kwako kutokamana na moto wa Jahannam na adhabu yako ya Rabbi, na kila amali inaonikaribisha mimi na moto wa Jahannam, iwe ni kaul iwe ni kitendo, uniepushe navyo. Tizama dua ya Mtume sallam. Hii dua kwa maneno yake mafupi imekusanya kheri yote. Waomba Allah akupe pepo, kwa hivyo akuwafikishe wewe kufanya amali inayokukaribisha katika pepo ya Allah, na umuomba Allah akuepushe na moto, na pale pale wamuomba Allah akuepushe na kila sababu inayokufikisha katika moto wa Jahannam. Na hivi ndivyo zilivyokuwa dua anazozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bilmunasaba, tuko katika mwezi wa Ramadhani, na hili ni jambo ambalo limeenea sana katika witri. Watu wanapoleta kunut, watu wengine wafanye istihza. Kwa mfano, eti sisi kunuti fupi haifiki dakika 2 au 3, ile ile aliyofundisha Mtume sallam, kisha ongeza kidogo tu dua 2 3, rabbana atina fid dunya kama na hii, yani dua katika jawami zinazokusanya mambo mingi. Ukamwona mtu sasa dua gani? Na wengine akaswali swala ya witri yote rakaa 3 haifiki dakika 10, lakini dua peke yake yafika dakika 30 ama dakika 20 kwa mfano. Hebu tuipime hii swala. Kiingereza wasema is it proportional, yani kiangalia hii swala iko proportional kweli swala? Yani swala rakaa 3 nzima si sawa na rukuu na i'tidal moja. Sio mnifahamu nazungumza nini? I'tidali ya mwisho ndefu kuliko swala nzima rakaa 3. Na swala yatakikana ikaribiane katika zile nguzo. Kwa ukamwona mtu amesimama msoma qul huwallahu ahad kwa mfano rakaa moja ya mwisho ile asoma qul huwallahu ahad baada ya suratul Fatiha, kisha dua akaomba dua ile aliyohifadhi ya khatm al-Qur'an, ile huwa yasoma kila siku ni ile ile. Ukaiona somo ile dua dakika 20 hivi, 15 20, dua peke yake. Sasa hizi dakika 15 20 ya dua peke yake zimepita hata zile rakaa 3 urefu wake za witri. Hili tayari ni kosa katika nini? Katika swala. Ni kosa katika swala. Kisha jambo lingine la kosa lingine sasa. Ukiona wanapoomba katika zile adhiya walizozihifadhi zile ambazo hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta ndani yake kuna i'tida fi dua, na ni kama mtu atoa mawaidha badala ya kuomba dua. Na dua yenyewe itagawanywa kama mtu asherehesha mlango wa swala. Kwa mfano, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana wa julusana wa kadha wa kadha. Ile swala yashereheshwa mpaka mwisho. Kisha ukija kwenye moto wa Jahannam utaanza kushereheshewa zile adhabu zilizoko ndani ya moto wa Jahannam. Kisha ikija pepo sasa waanza kushereheshewa zile starehe zilizoko ndani ya pepo. Si ati yomba pepo tu, aomba pepo kisha yuanza kutaja sasa, fi jannati an-na'im Ala sururin mutaqabilin, ianze kusomwa zile aya, zianze kusomwa, sisomwe, ishereheshwe na nini. Hii yote ni i'tidaa fi dua ambayo Mtume sallama amekataza. Ukimwomba Allah pepo utapata pepo na vilivyomo ndani ya pepo, na ukimwomba Allah kuepushe na moto atakuepusha na moto na vilivyomo ndani ya moto katika adhabu. Yatosheleza. Mtume sallama akakataza suala hili la kurefusha. Katika kurefusha kwenye zile dua ukaanza kutia mambo ya ndani, salatana. Kwa mfano ukisema Allahumma taqabbal minna salatana, ile swala ikikubaliwa, si ndani kuna rukuu na sujudu na kuna i'tidal na kila kitu. Kwa hiyo ukisema Allahumma taqabbal minna salatana yatosheleza. Lakini mtu asema salatana wa ruku'ana wa sujudana wa kadha, yani kama ambaye ameigawanya gawanya ile swala kuwa waweza kukubaliwa rukuu lakini sujudu usikubaliwe, waweza kubaliwa sujudu lakini i'tidal usikubaliwe. Hili ni kosa, ni kosa. Tuwaambia ndugu zetu mwanzo mwachokesha watu, msione amin zaitikiwa kwa nguvu nkuchoka. Amen, amen, kumeja hey, maliza maliza hiyo malizi, achoka mtu. Shawahi kuswali msikiti, jamaa inua mkono kutoka juu mpaka yashuka chini, amen, aona heshi huyu mpaka mwisho akili yake mtu sasa yuachukia lile jambo. Sasa dua hiyo itakubaliwa vipi ya mtu yuachukia ile dua inaombwa mpaka wamfikisha mtu huko? Ya akhi, Mtume sallam khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tizama, mfundisha Aisha radhiallahu anha, kipenzi chake Aisha radhiallahu anha, amfundisha dua fupi, Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Intahina. Wa qawluhum, turudi hapa, inna adhabaha kana gharama, ay daiman mulaziman shadidan, adhabu ya moto wa jahannam ni yenye kudumu, kulazimiana na yule mtu, tena adhabu kali. Anapoingia ndani ya moto wa jahannam mtu huadhibiwa sana, waliyadhu billah. Na siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mola wako ni kama miaka 1000 kwa idadi ya masiku ya kidunia. Sasa waliyadhu billah, ukihukumiwa kwa mfano utatiwa nusu siku tu peke yake ndani ya moto wa jahannam, si siku nyingi, nusu, ujue utaketi karne 5 ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Nani anayeweza adhabu hii? Wacha hii, chukua mshumaa tuweke kidole chako pale, kidole peke yake kwenye mshumaa. Ukiweza kusubiri wewe dakika moja tu peke yake, basi anza kufanya mazoezi. Wallahi uwezi, labda kile kidole kimepooza, hakuna kitu pale. Lakini mtu ambaye ana hisia zake aweke kidole katika mshumaa peke yake, atajua ule moto unavyochoma. Sasa ule ni mshumaa babangu. Je, moto wa jahannam utakuwaje? Alafu ule moto umlazimu mtu masiku mengi, na ikiwa ni mushrik ama ni kafir akae milele ndani ya moto wa jahannam, ataishi vipi wakati? La yamutu fiha wala yahya, hakuna umauti wala uhai pale, yuko humu tu, haeleweki. Waliyadhu billah. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, ay bi'sa almustaqarr wa bi'sa alkhulud. Mashukio mabaya yaliyoje moto wa jahannam, kituo kibaya kilioje moto wa jahannam, na sehemu mbovu iliyoje ya mtu kukaa milele, waliyadhu billah. Na'udhu billahi minan nar. أسأل الله أن ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.